Lazima tuongeze nguvu. Mkurugenzi, ndani ya manispaa yako nimesema kituo cha mabasi cha Msamvu hiki ni kituo cha kimataifa. Kuna mabasi yanakwenda nje ya nchi na kuna mabasi mbalimbali yanakwenda ndani ya mikoa mbalimbali nchini. Lakini hatua zilizopo bado hazijawa toshelevu sana. Kwa sisi wenyewe, hata kwenye lango la kuingilia tuongeze ndoo za watu kunawa wakati wanapoingia, tuongeze hata wanapoingia ndani hapa, ili kila mmoja awe na uhuru wa baada ya kufika kama na minyana tena foleni. Hapana, tusiruhusu, kwa sababu foleni yenyewe tunazuia. Sasa hili lazima tuchukue, lakini nimesema kuna umuhimu wa kuongeza pia wasimamizi wa eneo hili. Bwana afya mmoja hatoshi, masaa yanakuwa mengi sana, lazima binadamu lazima utachoka. Kwa hiyo tuongeze mabwana afya wakae kwa shift, lakini tuongeze mgambo, na nitamwomba RPC pia atusaidie kuongeza askari wa polisi kwa ajili ya kuangalia tu kwamba angalau hali inakuwa shwari kwa masaa yote ambayo yapo. Tusimnyanyase mtu, ila tuwe waelekezaji. Tusinyanyase mtu, tuwe waelekezaji ili watu waweze kutimiza maelekezo. Lakini nimesema hapa stendi ni mahali pazuri sana pa kutoa elimu. Mkurugenzi, hakikisha unaweka loudspeaker za kutosha na weka program za watu kutoa elimu mara kwa mara na zisikike kwa mtu yeyote anayepita hapa. Mbona stendi nyingine zinakuwa ziko hivi kulikoni hapa? Kwa sasa hivi ambapo tunahitaji kutoa elimu zaidi, lazima tufanye hivyo. Nadhani tuishie hapa.